Your Excellency, I have two people I want to just recognize mahali wako wasimame tu wa wave. There is a former speaker of Makueni County, Speaker Ngelu ako hapa. Huyo ni mwanachama wa Wiper. Thank you very much for coming. Kuna Wiper aspirant Willy Malile kutoka Kibwezi, huyo pia ni wetu wa Wiper. Your Excellency, huyo ametoka mahali yule fake character yule ambaye alileta impeachment motion, na baadaye tumekuja kujua hata sio yeye alichora, alikuwa ameandikiwa tu, aliambiwa asome, na hata alikuwa anasoma ingine grammar inapotea. Now, Your Excellency, I have a message from our party leader, and for your information, I have remained here because I'm the national organizing secretary of the Wiper Democratic Movement. Na message ya party leader sio mrefu sana, na anajua tuko kwa kanisa. Bishop Kababu, na nimesikia ni Kababu na Kabibi. Bishop Kababu is my party leader, has sent me to request for prayer. That is what he has sent me to request for. For prayer against two things in this country. Prayer ya kwanza ni pepo ya uongo. He has asked that we pray against the spirit of lies. Wakenya walidanganywa wakati wa campaign, na kutoka campaign ishe, ile vitu ambavyo waliambiwa watapewa have never been seen. They were told they will be brought from the bottom up. Wakaambiwa hali ya maisha itaimarika. Wakaambiwa vijana watapata ajira. Up to today, our children are still crying of unemployment. Kwa hivyo tunaomba utuombee hii mambo, spirit of lies iishe. And it is even worse, Bishop, kwa sababu some of those people wanadanganya hata wakiwa wameshika Biblia. So it is important because the country must be healed. The second one, there is a spirit of dictatorship that is permeating this government. Na mumeona, Your Excellency, allow me to just mention something that people don't know. When our young people decided to demonstrate, they were just doing their democratic right. It is in the constitution, wanaweza kuenda waseme we are unhappy about the finance bill of 2024. Your Excellency, the first young man that was shot in parliament, ambaye alikuwa ameshika bendera ya Kenya, kitambaa nyeupe na chupa ya maji, anaitwa Erickson Mutisia. Ni wa Kathiani constituency, Kisekini village, which is a border of this constituency where we are. Your Excellency, I went for the funeral. Wazazi wao mpaka sasa wanahuzunika. But the worst thing is that up to today, there has not been a single cent of compensation for that family. Huyo mtoto alikufa bure. The other first one to be shot in the streets of Nairobi before June 25th, wakiwa wanasherehekea usiku, na walikuwa na slogan tu ya kusema must go. Walikuwa wanasema tu nini? Must go. Yule kijana akapigwa risasi akauawa, anaitwa Rex Masai, ni kijana wa this constituency of Machakos Town. I also went for the funeral. The parents are still saddened, and it is unfortunate that even the member of parliament of Machakos Town constituency hakuja hapo, hata hakusema, hakuomboleza huyo mtoto. Your Excellency, that is the kind of problem we have. So tunaomba muombee dictatorship iishe Kenya. It is not just our youth, hata akina mama. Juzi kina mama wamesema wanauawa sana, wakaenda ku demonstrate in the streets of Nairobi to say finish femicide. What did the government do? Wakatuma polisi na tear gas canisters na marungu kupiga mama wetu bure. Kuna mama mmoja ambaye alienda kwa ofisi ya waziri kwenda kusema kadi yangu ya SHA haifanyi kazi. Yule mama alitumanwa kutoka kwa hospitali. She was dragged from a hospital to be taken to the police station. Her crime, to speak up for the truth. Pastor Dorcas Rigathi, pole. We also, wakati wewe ulikuwa umeshika watu kama hawa, watoto, kina mama, wazee, wakati mlikuwa mnaomba, tumeona watu wametuma majambazi waje kuharibu mkutano. That is the dictatorship we are saying no to. Na mimi nataka kumaliza tu, message of my party leader is this. Amesema juzi, sababu dictatorship imekuwa hata na madharau. Ati Kalonzo sijui ni watermelon. Ati Kalonzo yule mtu ya katikati. Ati Kalonzo ati ni mkulima wa ndengu. Mimi nataka kumwambia kura ile itakutoa kwa kiti sio kura ya Kalonzo Musyoka, ni kura ya Wakenya zaidi ya milioni 50, kwa sababu sisi tunaenda na ajenda ya Wakenya, na Wakenya wamesema in 2027, come rain or shine, Ruto must. Your Excellency, allow me to invite the Deputy Governor of Machakos County.
Ili atuongeleshe alafu atakukaribisha. Thank you.
Mwana muni mwisuko wa mulinge amino na kio wambua, what do I say? Eh? Sima zile tafadhali. Chief, chukua ile na uzime. Baito mwaseo. Mwaseo ingi. Your Excellency, karibu Ukambani. I'm going to be very brief. Your Excellency, nimekuwa na wewe siku mingi. At least, Your Excellency, whenever she is around, whenever you are around, for strange reasons, I'm always around. I'm always deployed to be with you until you leave. So I'm here for that purpose. He has talked on behalf of our party leader, the same message he had given me. And to add on, our governor was supposed to be here personally. She has talked to you, she's traveling, and because of that, she could not be with you. Now, Your Excellency, you have the key to liberating this country. In which way? President Moi, 1992, came back as a president with less than 36% of the total vote because of an opposition that was not united. Jaribu juu chini, juu chini, juu chini to make sure we are united. That is where the secret is. Number two, these senators of ours, Senator Kavindu wa hapa, Kitui, Makueni na Robert Mbui, on their behalf, I want to say pole to you. I saw Mama cry in hospital, Karen Hospital to be specific. I saw what happened when you attended a funeral in Nyandarua. We saw what happened in Nyeri. Yes, Limuru also. Na sisi tunataka kusema serikali ya fujo, serikali ya fujo, their time is numbered. Hawa watu hawa wananchi hawa, until the common enemy of this country is sorted, then our president cannot fail to be an agenda of the country. He is going to be. He is the one who took an oath to protect Kenyans. Is he protecting? The answer is no. Towards the election. Na tukaambiwa ya kwamba my deputy will. What has happened? Ako hapa akiwa nje. Forced to be out, irrespective of what happens. As leaders we can do what we want to do, lakini Mwenyezi Mungu ako na wewe. Sisi tunaomba wewe administrator to date the diplomacy that Kalonzo has, hold those anybody else as long as is not within that other side, mkuwe pamoja. Mimi na watu wengine, Your Excellency, huyu mzee Kio ametaja hapa, alikuwa kuja mahali kwetu, and because you were coming, tukaambiwa tukuje hapa, na tukitoka, mimi na mawaziri wengine na chief officers wengine wako hapa, tunakimbia huko because nimeambiwa watu wake wako huko na we are trying to hold them ndio tufike tuonane hapo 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 ana kwa ana. So nataka niwaonyeshe chief officers hawakuonyeshana. I think Bishop alienda haraka haraka. Naomba tu msimame from wherever you are, chief officers from the county government of Machakos. Wale wengine wako wapi? Wametangulia huko, ni sawa sawa. So asanteni. So Your Excellency, the key is unity. Second one is unity. Third is unity. Hey. Wamezima. Sauti yangu ni mingi. Your Excellency, hapa Ukambani, as you have come with so many aspirants,